Haiambii kwamba hii ni suul adab. Sawa? Ikikubainikia haki na usawa, hata kama aliyekhalifu ni baba yako, tutazungumza lugha za kiilmu kwamba huu ni upotevu, hii ni batil, wala haina shida ndani yake. Hivi ndivyo ilikuwa shani ya maulama wanapobainikiwa na alhaq, na hii ndio shani ya watu wa kweli wanapobainikiwa na alhaq, wanasimama katika mawqifu ya sawasawa. Kwa Abul Hasan hakusita kuwaradi Mu'tazila, katika watu waliosimama kuwajibu Mu'tazila kwa nguvu kubwa sana, mmoja wapo ni Abul Hasan, na ndio maana akawa ametangaa. Vipi? Kwa sababu alitoka kwenye i'tizali akaingia katika madhhabi ya pili ambayo tutayataja, akasimama kwenye msimamo madhubuti, akawa anawaradi wale kwa sababu anawajua, na wakawa wanajificha Mu'tazila kwa sababu Abul Hasan anawajua vizuri na anabainisha aibu zao. Abul Hasan al-Ash'ari akwambia, sasa wewe awalam yurabbika fina walida, wewe tumekulea wenyewe, wewe tumekusomesha. Hawakumwambia hivyo kwa sababu wajua tayari na yeye ana misimamo yake na ni haki aliyoshikamana, hata kama wao wanaona ile ni batil, lakini huyu tayari ni mtu ana ilmu, miaka 40 tayari kashafika.